Maafisa katika kituo cha polisi cha Iten mjini Keiyo wanamzuilia mwanamke mmoja kwa madai ya kumuua mwanawe wa miezi 9 na kisha kuuficha mwili wake. Mwanamke huyo awali alidai kuwa alibakwa na kuteswa, lakini baadaye alibadili na kukiri alimnyonga mtoto wake. Kisa na maana amelemewa na mzigo wa ulezi. Hussein Mohamed anaarifu.
Mapema asubuhi ya leo, wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wakijibidisha katika kumtafuta mtoto mchanga wa miezi 9. Mamake alidai kuwa majambazi walimteka nyara mtoto wake na kisha kumtupa katika mto.
Mama alienda mpaka Eldoret Hospital, kotini Eldoret kuripoti kwamba mtoto alikuwa amenyongwa na wakora na wakamtupa mtoto kwa shimo. Alafu akaeleza vizuri kwamba huyo mtoto ambaye alinyongwa ako kwa shimo. Tukafika asubuhi, tukafika kwa shimo tukapata kumbe mtoto alikuwa amenyongwa vi.
Baadaye mchana mambo yakabadilika. Mamake mtoto huyo alikuwa amefika katika kituo cha polisi cha Eldoret ambapo aliwaeleza maafisa wa polisi kuwa alikuwa ametekwa nyara na kubakwa. Walakini baada ya uchunguzi wa madaktari katika hospitali ya Moi Referral ikabainika kuwa hajabakwa wala kunajisiwa kwa njia yoyote, na ikambidi kueleza maafisa wa polisi kuwa alimnyonga mtoto huyo mchanga kwa kutumia kamba za viatu.
Sasa baadaye kumbe mama mwenyewe ndiye anakaa alinyonga mtoto na akasema ni wakora. Sasa tumepata mtoto amenyongwa, sasa anapelekwa kwa uchunguzi zaidi.
Katika mazungumzo na polisi, mwanamke huyo alizidi kueleza kuwa alikuwa amechoka katika malezi ya mtoto huyo kufuatia mzozo wa mara kwa mara baina yake na mumewe. Uchunguzi zaidi unaendelea huku mtoto wake wa kwanza akichukuliwa na babu yake aliyechukua jukumu la kumpa malezi. Hussein Mohamed, KTN Leo.